Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na hii taarifa ambayo kwa sasa hivi bwana ndo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji. Katibu wa Masanja Mkandamizaji mwenyewe kanisa la Feel Free Church ameweza kujiua, na katika kifo chake kuna mengi ambayo yameweza kuibuka. Sasa inasemekana kwamba katibu huyu kijana alikuwa na date na mke halali kabisa wa Masanja Mkandamizaji kisirisiri. So amejiweza kujiua kwa sababu jamaa ameacha ujumbe kwamba hawezi kuishi bila huyu mke wa Masanja Mkandamizaji, kwa sababu mke wa Masanja inavyoonekana ni kwamba alimwacha huyu jamaa baada ya kudate naye kwa kipindi fulani, so akaamua kumwacha ili yeye endelee na maisha yake. Na huyu kijana alikuwa na mke kabisa, alikuwa ameoa hivi karibuni tu. Kwa maana yake labda mke wa Masanja akaona wacha nisije nikaua ndoa ya watu, na mimi wacha niendelee na ndoa yangu, penzi limetosha. Lakini kumbe katibu ndo hivyo, yeye tayari alikuwa ameshakolea, so akashindwa kumwacha na kukubaliana na ukweli kwamba bwana, wacha mimi niendelee na maisha yangu na acha pia mke wa Masanja aendelee na maisha yake. So jamaa akaamua kujiua, na anasema alikuwa haoni thamani ya kuishi duniani pasipo penzi la Monica ambaye ni mke wa Masanja. Sasa Masanja Mkandamizaji, kutokana na hizo tetesi, tuhuma na nini, ameweza kuandika kupitia Twitter yake ujumbe ambao unasema kwamba ameposti picha akiwa yeye pamoja na mkewe walikuwa kama wanaomba hivi, alafu na kusema kwamba kila kazi ina gharama yake, wacha tulipe gharama ya tulichoitiwa. Anasema nakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu. Kwa maana yake huyu Masanja Mkandamizaji hajali vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana mke wake ni msaliti, kuonekana mke wake hana upendo wa dhati kwa Masanja Mkandamizaji, mpaka imefikia hatua ya kuweza kusababisha watu wengine kujiua kwa sababu yake. So Masanja anasema mimi nakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu. Anasema hili nalo litapita, akuweke moja ya kushukuru. Anasema tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. So anawasihi watu ambao bado wana upendo wa dhati kwao, anasema tuombeeni nasi tunaomba. Anasema kwamba mtetezi wetu yu hai. Hakuishia pale, akaja tena akaposti tena ujumbe mwingine, anasema kwamba God first all day every day. So anasema Mungu kwanza. Lakini pia akaja akasema pray, yani sali. Mwingine tena akaja akasema it will be okay. Hizo zote ni jumbe za Masanja Mkandamizaji. Kila kazi na gharama yake, na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho. So maana yake jamaa, hata kama kuna nini kinaendelea, lakini anasema mimi nitakupenda mke wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa sababu kwamba da, wanawake wa hivi mko wapi jamani? Haiwezekani mpaka mtu ajiue kisa penzi, kuna kitu hakipo sawa. Huyu akaja akasema kwamba huyo mke naye sija kujinyonga, Masanja kuwa naye makini sana. Huyu akaja pia akasema kwamba anasemaje, alitaka kujimilikisha mke wa mtu, mwenzie atunze, yeye ajichukulie tu kiulaini, ganda la ndizi limetelezesha. Mwingine akaja akasema kwamba picha ya pili okay, kwa sababu kwamba kikubwa wanapendana, sie wengine tuwaache kama walivyo. Anasema kwamba watujue kama ni kwamba watujue kama walivyo. Hatujui kama ni kweli au la. Yeah, of course. Hatufahamu kama ni kweli au rahasha, lakini ndo hivyo. Masanja Mkandamizaji anachokiamini ni kwamba Hizo zote ni waga zinatokea na kila kitu waga kinatokea kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo manake anaamini kitapita. Haya yote pia yatapita, au sio?
Hatari sana mwanangu, unaambiwa.
Kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo, na ukiwa na wenye ni Mwanaidi Mwanga pamoja na watumishi chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu.
Mwanza. One time, one time, one time, Mwanza. Yes.
Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi wa nyama.
Matukio
Dali.
ya kulia.
Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money.
Invest money, eat money.
Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.